Shina Bwawani. Kero langu kwa katibu, mimi kama mjumbe alikuja, kuna wakazi wangu wawili walihitaji maji, akachukua 200,000 mbili akawaunganishia maji. DAWASCO hajapeleka hela, DAWASCO akaja akang'oa. Wa kwanza akatumia karibu 1,100,200,000.
Katibu, kumuuliza utapata muda
Wa pili katumia 800,000 kununua ile mipira. Yaani baada mwingine alikuwa haja hata unganishiwa, DAWASCO wakaja wakang'oa yote, wakasema mita fake.
Akasema feki.
Mita wamesema mita fake, alikuwa mita za kwake, sijui sio za DAWASCO. Mpaka leo ana risiti pale zake za mkono, sio za DAWASCO.
Inatosha. CCM oye! Katibu kama DAWASCO eh? Si ndio? Sasa hebu niwaulize. CCM, naomba tusikizane. Kwa kitendo hichi umepewa 200,000, 200,000, 400,000. Wale wametumia hela zaidi ya milioni. Mwisho mita feki. Watu wamepigwa faini zingine. Hivi huyo mtu leo ukimwambia bwana kipigie kura Chama cha Mapinduzi atakuelewa? Sababu nani? Katibu. Haya, mwingine mwenye tuhuma za katibu. Karibu mama.
CCM oye! Ndugu wakuu wa meza, mimi niko kwenye kero ya tawi la Kibwegere. Tawi la Kibwegere. Mimi ilikuwa siku ambayo tulikaa kikao cha halmashauri kuu cha kata tukiwa na mwenyekiti wetu na katibu na wajumbe. Kwa ujumla, mwenyekiti wa UWT Kibwegere alikuja yuko topu, halafu alikuja jinsi tunavyoongea, alidiriki kuvua uniform akatupa mezani, halafu akaanza kuongea. Mwenyekiti wa kata alimlinda, wajumbe kama kamati ya utekelezaji tulimwambia atoke nje, lakini mwenyekiti wa UWT kata alimlinda. Yaani sisi tukawa hatuna shauri lolote, unaona. Na vile vile moja kwa moja ikaelekea watu wajumbe, tulielewa kwamba Lili anaitwa Lilian anadiriki na mwenyekiti wa kata wako pamoja, anasema niko hapa, hawezi kunipata chochote.
Anashukuru mama. CCM oye! Nasikia haya mambo? Hello, kiziwi lazima asikie. Haya. Haya yametosha. Sasa nije upande wa serikali. Kwanza niombe mwenyekiti wa wilaya. Swala la katibu kujinasibu kwamba yeye usalama wa taifa mbele ya public na mbele ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Taarifa hizi zifike kwa DCO wa Ubungo na zifike kwa RCO wa Kinondoni. Sawa? Zifike. Taarifa hizi zifike kwamba usalama wa taifa ndivyo mnavyoelekeza watu wafanye hivyo, kwa sababu huyu bwana amechukua mpaka nafasi ya DAWASCO. CCM oye! Nije upande wa serikali. Mtendaji ni tatizo wakati. Mtendaji wa kata hii ni shida. Kama nasema uongo semeni. Ni mtu anafaa au mtu hawafai? Mbona mtu sauti? Si tumeanza.